Oh yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Vines. Leo nakuletea update mwana. Hii update itamhusu hapa Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny. Hapa namzungumzia Rayvanny ama Chui. Hivyo basi ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kupata na kufahamu nini ambacho kimejiri baina ya hawa watu wawili, Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama channel hii na upate kila habari tofauti tofauti na mwendelezo wa habari tofauti tofauti kila siku. Asante. My name is El Chapo. Let's go to the update. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Rayvanny walisababisha tukio moja kutokea hapa mjini Dar es Salaam. Ili tukio lilisababishwa na Rayvanny akiwa na Paula Kajala wakiwa wamevujisha video yao wakiwa ndani chumbani wanafanya yao. Hivyo basi hatua za kisheria zilichukuliwa baina ya watu hawa wawili, yani hapa namzungumzia Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Pia vile vile hatua zingine zikachukuliwa kwa Hamisa Mobetto. Tunaona kwamba walishikiliwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam hapa Oysterbay, pia vile vile akaachiwa. Hivyo basi Harmonize aliplay part kubwa sana kuona kwamba Rayvanny na wote ambao walishiriki kufanya hili tukio au kurekodi hii video ikimwonyesha Paula Kajala pamoja na Rayvanny wakiwa wanafanya yao chumbani, wanapata strike yao, yani wanapata zile adhabu zao. Hivyo basi tunaona kwamba wasanii mbalimbali waliingilia ili swala la kuvujishwa kwa hiyo video. Pia vile vile tunaona kwamba uongozi mzima wa WCB, yani hapa nazungumzia ule Sallam SK, pia aliingilia kati ili swala, ikafikia mpaka hatua ya Sallam SK kumtukana Harmonize na kumuita panya. Hivyo hivyo tunaona kwamba Harmonize ndio jina la panya alilikubali kwa moyo mkunjufu. Pia vile vile tunaona kwamba management yake yote ya Harmonize Konde Gang Worldwide wamelikubali hilo jina la panya. Hivyo basi ni takriban wiki moja imepita tangu hilo tukio litokee, na tunaona kwamba wazi kwamba Harmonize ameshupalia hilo swala kwa kinaga ubaga, na tunaona wazi kwamba vile vile tunaona wazi kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto hawakuposti chochote kwenye akaunti zao za Instagram. Yani Rayvanny alikuwa haido, pia vile vile Hamisa Mobetto alikuwa haido. Lakini siku ya leo wawili hawa wamezifungua akaunti zao na kuweza kuposti, kwa sababu hili tukio linaelekea mwisho na linapata ufumbuzi. Hivyo basi tunaona kwamba hawa wawili sasa hivi wana amani za kutosha, ingawa sio sana. Hivyo basi wamefungua akaunti zao hizo za Instagram na kuanza kuposti mambo yao kama kawaida. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha una like, pia vile vile unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliko subscribe hapo ili kupata kila info na kila update kila siku. It's your boy Ed Chapo, I'm out.